Nafsi ni kama mtoto mchanga ambaye ukimwendekeza atanyonya mpaka aote ndevu. Hii nafsi huwa lawama tupu. Nafsi ndiyo humtia mtu mashakani, nafsi ndiyo yenye ubinafsi, nafsi ni mashaka. Haya hata hivyo ni kulingana na jinsi utakavyoichukulia. Iwapo utaiendekeza basi itakuelekeza kusiko, na iwapo utaiongoza basi itakuwa ndiyo sababu ya kuongoka. Nafsi wanasema wenyewe kuwa ndiyo kiini cha ima mazuri au mabaya. Haina mikono ila ina uzito mkubwa na nguvu za kuvuta. Nafsi haina miguu ila huvusha watu mipaka. Haina macho ila inaonyesha mhusika inachotaka. Haina masikio nafsi ila ndiyo chanzo cha kusikia kisichotakikana. Nafsi inaliza. Hivyo hii nafsi ni kama mtoto mchanga, unafaa kuikunja ingali bado mbichi na kuwa mkali kwayo, kwani nafsi ni kama mtoto mchanga ambaye ananyonya. Mtoto huyo akitimiza muda mwafaka, saa miaka 2, anafaa kuachishwa kunyonya. Ila ukiendekeza nafsi ni kama unamwendekeza mtoto mchanga, na ukimwendekeza mtoto mchanga basi atanyonya mpaka aote ndevu. Hivyo kila kitu kinapaswa kuwekewa kikomo na mipaka yake. Nafsi inapaswa kushinikizwa na kushikiliwa na pia kuelekezwa na sio vinginevyo, kwani nafsi ni kama mtoto mchanga ambaye ukimwendekeza atanyonya mpaka aote ndevu. Na hiyo ndio akiba maneno.